Bana, bado tupo hapa na leo kama nilivyokuambia hapo before, WHINEUP tuna launch video yake itaonekana hapa kwa mara ya kwanza kabisa. Nipo na my brother anaitwa Turufu, ni msanii wa kizazi kipya kutoka hapa nyumbani Zanzibar. Of course ukimwona Turufu sehemu yote ile, basi lazima utamkuta yuko na bodyguard cause analinda brand. MiniTalk tuko hapa tunapiga na story kwa ajili ya kufahamu kama msanii amekuja kumsupport msanii mwenzie wa hapa nyumbani Zanzibar. Of course unajua Zanzibar kuna talent na kuna vipaji vingi sana. Bana Turufu, Turufu, Turufu. Mambo vipi?
Poa kama kawa.
Bana mambo vipi? Uko fresh?
Nashukuru wewe.
Kwanza tuanze kwenye kodi kabla kwenda popote pale. Nani amezingatia muonekano huu kwa siku ya leo?
Meneja wangu ambaye ni Unstoppable ndo anonivisha mimi kwa sababu yeye ni ndo anonivisha.
Majambo anaendaje?
Fresh.
Mwaka tunaomaliza leo tunafunga rasmi, tunakamilisha siku zake, tunafungua 2023. Tumejipangaje?
Ataona kesho. Maana naanza na balaa.
Unafungua mwaka na ngoma mpya ama nini, ama ni tukio gani?
Tunafungua mwaka na ngoma mpya, lakini tunafungua mwaka na show pia, tunafungua mwaka na mambo mengi sana.
Siri ya mafanikio ya Turufu ni nini? Kwa sababu kuna wasanii wengine huwa wanajiuliza sana, Turufu anapokuwepo lazima awepo na bodyguard zaidi ya watano. Siri ya mafanikio ni nini?
Kujiamini na kujiandaa, lakini pia sio kama nina uwezo zaidi, yani kama nimewapita wenzangu, hamna. Ila nimeamua kuwekeza kwenye swala la muziki. Kwa hiyo ukiamua kuwekeza kwenye swala la muziki, masara ika pembeni. Kwa hiyo natumia hela, lakini nimewekeza, nipo katika kuwekeza. Yeah.
Kipindi fulani hivi tulikuwa tunajihusisha na mambo ya kusaidia yatima ama watu wasiojiweza. Ile kampeni bado inaendelea ama ndo tumeiacha iende?
Ile kampeni inaendelea na nahisi kwenye mwezi wa pili tutakwenda. Kuna sehemu nimekusahau, lakini tushaika kila kitu sawa. Ni shamba kumenitoka kidogo, lakini wanaonifuatilia wataona mambo yanavyoenda.
Leo tumekuja kumsupport msanii wa kizazi kipya kutoka hapa nyumbani Zanzibar, Alpha. Turufu amesema yeye nani asije hapa. Unajisikiaje kuwepo hapa kwanza?
Mimi najisikia poa kwa sababu Alpha ni miongoni mwa, naweza nikasema, wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika muziki wetu wa Zanzibar, lakini hata ki international ni mtu ambaye amepenya na anafanya vitu vingi sana. Ni mshikaji wangu, ni damu yangu. Kwenye event zangu kama unaona anakuja na nini. Kwa hiyo na mimi kutoa support kwake sikuona kitu ambacho, yani alinicheki na nilikuwa nina ratiba kwa sababu kesho mimi nina show. Lakini kutokana na umuhimu wake nikasema lazima nije.
Kasema lazima uje.
Yeah. Lakini tayari nilikuwa na ratiba nyingi sana ambazo ziko katika maandalizi ya kufanya video zangu pamoja na show yangu ambayo nitafanya kesho tarehe mosi.
Bana, kwa experience yako kama msanii, unategemea video ya WHINEUP iwe ni video ya aina gani kwa unavyoona wewe?
Alpha mimi namwamini. Alpha namwamini kwa sababu ni msanii ambaye anajitoa. Naweza nikasema katika wasanii ambao wanajitoa na kufanya vitu vizuri, basi Alpha ni miongoni mwao. Kwa ni mtu ambaye binafsi namwangalia. Kwa hiyo nina imani kutakuwa kuna kitu kizuri na nimekuja kukishuhudia.
Bana, tumalizie malizie. Nilitegemea ukija hapa nimkute baby mama pembeni hapo. Yeye kwa nini amelala leo?
Yule mama mtoto sasa hivi. Kwa mwache ale.
Watakie mwaka mpya wale ambao ndugu jamaa na marafiki wote ambao hawajafika kipande hiki.
Unajua kila mmoja na ratiba zake zinavyompeleka, na sifikiri kama kuna watu ambao hawatamani kumsupport Alpha kwa sababu Alpha anaishi na kila mtu vizuri. Yeah, kwa hiyo walokuwa hawajafika sisi tumewawakilisha. Lakini pia zinapotokezea issue kama hizi tunatakiwa tuungane, kwa sababu sasa hivi Zanzibar tunatamani kutengeneza kitu umoja. Umoja ndio unatengenezwa kama hivi, mtu kuhudhuria kwenye event za wenzake na nini. Ila siwezi nini mtu kwa sababu siwezi kujua ratiba zake zimempeleka vipi. Ila sisi tupo tunawakilisha na inshallah tunasubiri mambo. Na sisi si muda mrefu tutaona mambo.
Kuna hili swala linanichanganya sana. Unaifuatilia bendera ya Tanzania ama unaijua?
Naifuatilia na Naweza nikasema anaijua, hakuna mtu alikuwa hajui bendera yake.
Ina rangi ngapi ile?
Ile kama rangi tatu hivi kasikosei.
Tatu. Hivi na hivi na hivi.
Ni kijani, sijui blue na nyeusi.
Asante.
Ndio sio?
Oi, tuko hapa na kumbuka nimekwambia leo video ya WHINEUP kutoka kwa my brother Alpha tunaishuhudia humu ndani, kunaitwa BOT Club. Mimi naitwa London Boy, the most young talented Mr. Smile, aka King Buffalo Squeeze, wananiita baba babake na asante.